Basi hatutawasumbua kuwaulizeni majina. Tunasema tu karibuni na Mungu awabariki.
Hiyo simu ni yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni ya nani? Ni ya mwa Hiyo mavideo tutaipata.
Mjisikie kuwa huru. Na male maasa mwacho mbele mwacho komba maasa. Abechangiwe.
Na telefoni ya nani?
Hapana muchibela chibela ela roho mwene aombe yashibe imwiginobe olanye makambo mwene aombe to elimkeni longi.
Ni telefoni ya nani? Namjua.
Amen, amen.
Mwambie atupatie mavideo sasa.
Kabla sijakaribishana, muda wetu ni mfupi, lakini pia tuko na mambo mengi. Utaratibu wa sisi wa Pentekoste, utaratibu wa Kipentekoste, Mungu anapokuonyesha jambo, unaenda unaonana na uongozi, unasema yale maono, unasema ule ujumbe ambao Mungu amekupatia mbele ya kuambia watu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio utaratibu mzuri. Kwa hiyo hapa tuko na mwanadada mmoja ambaye amekuja kwa hii meza akasema yuko na ujumbe ambao anataka kusema. Kwa hiyo kabla sijawakaribisha, niombe asimame. Na la kuchukua. Yule dada aliyekuja kutuona, njoo hapa mbele. Tunakupatia dakika moja tu. Leo mubala sekunde mchiwe kwa haraka haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kabla sijaendelea, naomba kama kuna mtu ambaye ana simu azime, ama kama kuna mtoto yeyote anamsumbua, ningeomba ampembeleze na kila mtu anifuate kwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Na pia kama kuna watu hapo nje, ningeomba kutoke mmoja akawaite.
Lakini pia nimsimamishe mama kiongozi wa vyumba vya maombi asalimie watu wa Mungu. Nisimamishe kwaya yetu itusalimie. Amen. Nisimamishe mchungaji Alex asalimie mkutano. Lakini pia kwa niaba ya hawa viongozi wote walioko hapa nimsimamishe mzee Andrea asalimie mkutano kwa niaba ya sisi wote viongozi hapa. Tuko na mambo mengi ndio maana hatupani muda wa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Nisimamishe kamati, nisimamishe kiongozi wa vijana waombaji Marekani asalimie mkutano. Awe changibo. Nimsimamishe mwinjilisti Dimwemwe asalimie mkutano. Amekuwa shemashi mzuri kwetu, si ndio jamani? Nisimamishe kamati ya wana wa manabii yote isimame na watakuja hapa mbele. Wote wasimame. Mwenye atabaki chini tutamtaja jina asimame. Iwai, tuko na muda mfupi.
Chochote batawe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu viko vya mingi, mtumishi utanisamehe. Naomba usimame usalimie mkutano. Mchungaji Rama. Amen. Huyu bwana tumeomba naye sana Nyarugusu, Kentucky pale kwa kanisa la Methodist tumekuwa naye muda mrefu. Hawa ndo kamati nzima ya wana wa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni mtu mmoja hapa. Nalenga yule. Oh. Na mzee Kalenga naye si Joshua akienda uhitaji. Kwa hii kamati naomba kuongezeke hapa kumekosa mama wa Bala kutoka Michigan na mtumishi Kalenga ambaye ni protokole wetu yuko huko chini. Hapa tunaomba tumsimamishe Ana Masoka asimame aje ajiunge na hawa watu hapa, na Maua Majaliwa asimame ajiunge na hawa watu hapa. Tuwaiwai. Bwana Yesu asifiwe. Abechangi wemanga. Kwa haraka haraka majina itakuwa ni vizuri.
Abechangibwe angibolonge nikyombo chibwa alonda mkangya ine msalangi nikyolama New York Rochester. Abechangibwe.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Kwa majina naitwa Mlelike Kupesa, natoka state ya Colorado. Mimi ndo mshauri kwa hii kamati. Bwana Yesu asifiwe.
Mwana anjibwe anjibwe longe ine nikyo buchuba asende juste bisenda kwa shama kulu, yaani ni shama kulu kabisa. Mwingine no kamati ya na nabii na wale tengo ya uinjilisti ama osamtu chuchu akaba. Mwana anjibwe. Nauma mizuri. Hata niseme Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Kwa majina naitwa Asede Justin. Niko mshama kuu. Asede au shama kuu. Kwa hii kamati ya wala manabii, mimi nasimamia kitengo cha uinjilisti. Hapa panakosa Akaba na mimi natokea state ya Missouri. Bwana asifiwe. Nakila
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na mimi kwa jina naitwa Kiza Kashindi, naishi state ya Tennessee, Nashville. Mimi ndo mchunga hazina wa kamati ya wana wa manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Kwa jina naitwa Maua Jacques Kandama. Mimi natokea Missouri kwenye kamati hii ya wana wa manabii ulimwenguni. Nasimamia idara la maendeleo, yani idara la miradi. Amena.
Simamia wala sisimamii, mimi ni mwenyekiti msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti mkubwa, mwenyekiti msaidizi ni mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe tena.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Noela Amuri, natokea katika state ya Rockford, Illinois. Mimi ndo wa chini ya the vice secretary. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaitika amena kama watu hatujaokoka. Abachangi beme bembe. Amen. Mimi kwa majina naitwa Maua Riziki na tokea Ohio Cleveland. Mimi ndo mke wa kiongozi na Bwana wabariki.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Sakina, naishi hapa hapa. Mimi kwenye kundi hili nimehusiana na mapishi. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Soka. Natoka Rockford. Na mimi ni mpishi.
Bwana asifiwe. Naona amena yetu inakosa kama watu wanakosa matumaini. Lazima tupige amena mbili tuone kama tuko sisi. Ile ya kwenye msitu. Oh! Bwana asifiwe. Hata angalau hivyo, hata hivyo, bora hivyo. Mimi naitwa kwa jina la Joshua Kalenga wa Kalenga, mwana wa mwana wa mfalme. Yesu ni mfalme. Mbingu yote usiku na mchana hakuna likizo. Kama wewe utakuwa na likizo, wenzetu wa mbinguni hawana likizo. Kwa hiyo natoka kwenye kanisa la Mlima Misituni St. Louis, Missouri, ndio niko pale. Ukifika pale utaniona. Na Mungu atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Mimi ninaitwa Maua Majaliwa, nikiwa hapo Illinois, siri ya Munini. Katika kundi hili mimi ni shemasi. Sema amen watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Yesu. Mimi kwa majina naitwa Anna Masoka. Natoka katika state ya Tennessee, Nashville. Mimi ni shemasi katika kundi la wana wa manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Kalenga. Natokea katika state ya St. Louis, Missouri. Na kwa wana manabii kuna vitengo viwili ninavyotumikia Mungu. Nilikuwa tuseme mwinjilisti wa kupaza sauti, yani ujumbe wa kutoa ujumbe. Kutoa ujumbe. Msemaji, okay. En plus de cela, Mungu tena kanipa nafasi na kuwaka mwenyekiti wa protocol. Yaani vitengo viwili sana. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie basi mikono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Abechangibwe. Tangu hili kundi liwepo na Uongozi hatujawahi kugombana. Amena. Tunapendana sote, si ndio jamani? Au mnanichukia? Haleluya. Kwa hiyo nimtoe mama kiongozi. Atasimama tu hapo hapa hapa mbele, na hawa wengine mtasogea kidogo hapa, kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima tutashuka chini kwa kupiga magoti. Tushuke chini kwa kupiga magoti sisi wote. Kisha nitaalika mchungaji wetu wa mahali hapa, nitaalika mchungaji Alex, mzee wetu Andrea na uongozi wote wa vyumba na mchungaji Rama. Tutawaombea Mungu aendelee kuwapatia nguvu kwa kuongoza huduma hii ya ministry. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatutaweza pasipo Mungu kuwa pamoja na sisi. Awe changiwa. Karibuni wazee wetu. Tunaomba mama mchungaji uje kusimama hapa kwa muda mfupi kwa ajili ya mama kiongozi na yeye ajipange hapa. Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa Mungu, kweli nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wangu. Nashiba, nashiba rohoni na moto wa mbinguni ulimo arudi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa na Biblia, tunataka mupane mabiblia kwa watu wako hapa. Kila mtu achukue Biblia awe nayo mkononi kabla hatujawawekea mikono. Wachukue Biblia yote tu, hata zile ziko pale, kila mtu achukue. Wajibu iwe Biblia. Naona maisha ni yenye.
Isha
Tusimame kanisa. Kanisa tusimame.
Mwokozi
Ishi, kuishi Kristo na kufa faida kwa kila
Kristo wake nashiba
Jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, uliosemwa tunakuja kabisa,
Baba tunakushukuru kwa sababu watu wako nguvu mkubwa wa Yesu
kabisa
Kamati hii
mikononi mwako.
Baba, unajua
Watu wako Yesu, wabariki
Uwangigo nanja tata
Baba, ujaze nguvu za kutumika kazi yako hii.
motema walotenganye omaajabu mano aocha eli osite sasa bitwakaisho bileka twachombele ngobeyoshe, twachombele ngobeyoshe itwacha ngomana malosa nalo obo
Aseme shamba liko kubwa, lakini watendakazi wako wachache. Na ndio maana Bwana ukasema, enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Baba, watu hawa leo wako wakfu, leo wako rasmi kwa ajili ya huduma hii.
nalo obo wangamochi nalo obo
Hatutaweza wenyewe, utuwezeshe, uwawezeshe kwa ajili ya kufanya kazi yako.
abecha
Kwa kweli wapo wengi, masemo na maneno ya wanadamu ni mengi, lakini hatuko kwa ajili ya kusikia woga wa mtu, isipokuwa kusikia woga wa kazi yako Bwana.
nalo bano
Yesu umetuchagua, wewe uliweta kuwa wainjilisti, kuwa manabii kwa ajili ya huduma hii. Utusaidie, utuwezeshe Bwana, utupe kibali cha kutangaza neno lako, utupe kibali cha kufanya huduma hii.
Ukasema na ushuhudi utafuatana na waaminio, kwa jina lako watatoa mapepo, kwa jina lako watatoa pepo, kwa jina lako watatangaza kitu cha kuzimu.
Yesu uonekane Bwana, utuondolee kila mablokaji, utuondolee kila vizuizi, utuondolee kila maneno ya kuturudisha nyuma, utuondolee kila vizuizi vyote katika jina la Yesu wa Nazareti. Wewe Mungu mbele yetu, wewe ututangulie, utupatie kibali cha huduma hii, tusirudi nyuma.
Baba, katika jina la Yesu, waliokuwa na wako tuwaache mikononi mwako sasa, uwalinde, uwawezeshe, uwabariki katika jina la Yesu.
Dunia wapate kuongoza kazi yako Bwana. Yesu wasaidie. Roho Mtakatifu watamalaki, Roho Mtakatifu utawajaza.
Baba, tunakualika Baba, tunakusihi, tunaomba mkono wako, kivuli cha damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kiwazunguke, kiwatawale katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa sababu utawasaidia. Asante kwa sababu Bwana utawachilia pendo yako iwazunguke, wewe mwenyewe uonekane kwao.
Fungua mbingu sasa, Roho wako Takatifu awe juu yake, awe juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu, katika jina la Baba, sema na baraka zako Baba ziendelee kuwa pamoja nao.
Ni muda sasa wa kuwawekea sasa mikono juu yao Yesu.
Tunashukuru tukijua ya kwamba Yesu utawabariki, Yesu utawabariki, uwasaidie, uwaguse katika kazi yako, wajitoe kwako, watoe miili na mioyo kama dhabihu takatifu kwa ajili ya kazi yako.
Sasa Bwana, tunaomba ufungue mbingu, uweza wa Roho Takatifu uwe kwa kila mmoja. Asante Yesu, asante Kristo, katika jina la Yesu. Asante Mungu, asante Yesu Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako sai, tunaomba nguvu zako, uwezo wa Roho Takatifu, ushindi wa Golgotha, malaika kutoka mbingu waendelee kuwa pamoja na mtumishi wako.
Tunakushukuru Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Tunaendelea kukubariki, maana umesema kazi ni nyingi, lakini watendakazi ni wachache. Ndiyo maana Baba tunawakabidhi mikononi mwako, tukijua ya kwamba hakuna mwingine kama wewe ambaye awezaye kuwabariki watu wako, katika jina la Yesu, kama vile Baba ulivyotusimamisha kwa watumishi wako kutubariki.
Ukasema Kristo, muwachague kwa ile Matendo 6, watu wamejaa Roho Takatifu na wenye kuwa na hekima.
Baba, ukasema ya kwamba barikini na wengine, katika jina la Yesu tunawakabidhi mikononi mwako, tukijua ya kwamba wewe ndiye baraka zote.
Ukamchagua Stefano amejaa Roho wa Mungu na amejaa hekima tele ya mbingu.
Baraka zetu ni Yesu, baraka zetu ni Roho Mtakatifu, baraka zetu ni Baba yetu. Wewe upate kuwabariki, bariki wa mama na wababa, bariki kazi yao watakayoitenda.
Katika jina la Yesu, wezesha watumishi wako, wape nguvu Kristo, wawezeshe Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wape nguvu, wape uweza, wape ushindi wa Golgotha katika jina la Yesu.
Wewe mwenyewe uonekanie Bwana, usiwachilie kamwe, katika jina la Yesu. Uwasaidie, usiwaachilie kamwe, uwashindie kwa kila chochote ambacho watapatana nacho katika maisha yao na katika kazi ya Mungu.
Tunaenda Kristo kuwapa nguvu kupita sasa, na sasa tunaomba Kristo, kemea nguvu za giza, pepo za kuzimu, maadui Kristo, watokapo, waingiapo, walalapo, watembeapo na familia zao, ukasema walinde.
Katika jina la Yesu tunakemea nguvu za giza, tunakemea nguvu za ibilisi ambazo zitainuka mbele zao katika jina la Yesu. Tunajua Yesu utakuwa mlinzi kwao, mwalimu mkuu utawaongoza. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe.
Yohana 17 mstari wa 15, ukasema walinde katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe ndiye Bwana, utawasaidia, utawabariki, utaonekania katika maisha yao na katika huduma zao utaonekania Bwana. Watakuona kupitia hao, watakusifu kupitia hao, watakutukuza kupitia hao, katika jina lako Bwana.
Asante Yesu, asante kwa sababu utakuwa pamoja nao. Sasa wapeleke katika shamba, wapeleke katika shamba, wapeleke katika shamba Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tunashukuru tukiamini ya kwamba utatenda kwa Yesu. Asante Yesu, kwa neema yako, kwa neema yako utakuwa kuinuliwa.
Mathayo 28 ukasema Kristo, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana Kristo alipokuja uliwatuma waende huko wakabatizwa, na wewe ulisema utakuwa nao mpaka mwisho wa dahari.
Asante.
Walinde Kristo katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu tunakemea kila nguvu za giza, tunakemea kila pepo za kuzimu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shamba ni kubwa, watumishi wako ni wadogo. Baba, acha walinde, hata uache kazi, kwa sababu kazi inahitajika. Mafunuo mengi yanakuja. Baba, tunaomba watu watasimama kwa ajili ya kazi yako, na ndio hapo wamekuja, uwalinde katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, urabasikaraka kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu utatenda chini ya kivuli cha damu ya Yesu Kristo, na kanisa liseme amen.
Bwana asifiwe. Tunaweza labda mchungaji ana neno? Hakuna neno, tunaweza tukasimama. Ni naomba nikwambie tu kwamba mikono ya wachungaji muna mafuta ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ewe mwana wa Mungu, niokoe nami, nikutumikie na niende Sayuni. Ewe mwana wa Mungu, niokoe nami, nikutumikie niende Sayuni. Sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa zina wewe, milele na milele. Sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa zina wewe, milele na milele. Tufunge mikono ya upendo, tukaribishane. 1, 2, 3. Karibu kwa ndugu na Mungu awabariki pamoja nasi katika jina la Yesu. 1, 2, 3. Jambo kwa ndugu na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Amechangi Bwana. Na mimi hapa ndo mwenyekiti wa wana wa manabii na mama kiongozi makamu ambaye tunaambatana naye katika huduma hii anaitwa Itando Bichundo kama alivyojitambulisha. Abechangi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana. Tunaendelea na ibada letu. Wewe usiangalie angalia hao wanaotembea tembea hivi. Mwangalie Mungu peke yake. Haleluya. Ni muda wa kuweza kusikia nyimbo kwa waombaji. Kuna watu ambao wameomba nyimbo. Kwa hiyo kuna wale waliolala toka jana. Kama kuna wimbo mmoja hapa ambao ni wimbo alikuwa ameombwa mtumishi wa Mungu aimbe, Mtumishi Yohana. Huo wimbo ukasemewa kwamba utaimbwa leo. Kwa hiyo tutaomba kabla ya watu kuimba nyimbo tusogezewe vyombo hapa mbele kwa ajili ya kutoa matoleo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunaimba na tunatoa pia. Na wewe usiimbe imbe tu bila kutoa matoleo. Biblia inatuambia wazi kwamba usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Usije nyumbani mwa Bwana aje mikono mitupu. Kwa hiyo tunatoa huku tunaendelea kuimba. Yohana ataimba wimbo wake na Vijana litafuatia. Kundi la vijana litafuatia.
Bwana asifiwe.
Karibu.
Ni karatasi ambayo nilishtakiwa, sijui mwenyewe alinishtaki ni nani. Anasema anaomba, ni wimbo ambao uliombwa na mtu mtumishi Yohana aimbe wimbo unaosema tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ni wimbo ambao wamenishtaki mimi, sijaandika karatasi, lakini tunataka tuimbe. Abe changi bama, tusimame. Tuko na wapigaji wazuri wa ngoma, watushikie ngoma, na yule ambaye aliyenishtaki asimame, mshtaka wangu kama mshtaki, kama mshtakiwa, mshtakiwa asimame, tuimbe na yeye na kanisa nzima. Amen. Tumekombolewa, tumekombolewa, damu ya thamani, damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu, tumekombolewa. Tata, oh, tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu, tumekombolewa. Bayumbe, tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu, tumekombolewa. Damu ya Yesu, damu ya mwana wa Mungu, tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu, tumekombolewa. Bayumbe, tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu, tumekombolewa. Damu ya Yesu, si damu ya nyama. Oh, tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu, tumekombolewa. Tata, tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu, tumekombolewa. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu, tumekombolewa. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu, Damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa. Ayume tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu. Baba, tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa. Abayumbe tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani, si damu ya nyama, tata, damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani, si damu ya nyama hii, damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa. Damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa. Damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa. Damu ya mwana wa Mungu.
Peleza, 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 peleza. Tunashuka polepole. Tukimbia Bwana polepole. Wale wengine wasipendane, tuko na mambo mengi ya kufanya. Peleza, peleza, peleza. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Usiimbe na sauti yako chini. Hallelujah.
Najua sisi ni waimbaji wazuri.
Hallelujah.
Sisi ni waombaji wazuri. Na tukiimba tunaimba vizuri mpaka mbingu zinafunguka. Lakini pia nina vijikaratasi hapa ni vingi na kila mmoja anataka aone.
Hallelujah.
Tafadhali wana wa Mungu, ili tusizuie walio nyuma kutokuimba, tuimbe angalau kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tukikosa muda sana, wale wa mbele ndio wataimba tu wakiwa vijana karibu.
Hallelujah. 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 Yes. Hallelujah. Mwana bene abekeko aungwile choi na mwene ombe iboya na soya obwele batu na bene ese ya wae. Yona
Hii uiache hapo tu.
Aungwile
Bene bene soyawaye. Yohana yoariri kumbika anayumba izira muikira Yohana gende batu igiye chayogerera.
Jamani, vijana waombaji tusimame, tusogee hapa mbele. Kama wewe ni kijana mwombaji, simama usogee hapa mbele. Tafadhali tusimame.
Yohana anayumba izira muikira Yohana gende batu igiye chayogerera.
My hand, nigga. Huh?
Ibayana
This one is easy. This one is easy. This one is heavy. This one is heavy.
Lilisha ngoma matere.
Hapana.
Leta makofi kwa Yesu, leta makofi kwa Yesu.
Tena.